Serikali ya Russia chini ya rais wake Vladimir Putin imemtuhumu Rais wa Marekani Joe Biden kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia baadhi ya maeneo ya taifa hilo. Russia ambayo iko kwenye mzozo na Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy imeishutumu Ikulu ya Washington nchini Marekani kufuatia uamuzi wake wa kubariki matumizi ya makombora hayo kulenga maeneo ya Russia. Kauli ya Russia imetolewa leo Jumatatu na msemaji wa Ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov, ambaye amesema uamuzi wa Marekani kuiruhusu Ukraine kushambulia baadhi ya targets nchini Russia makombora ya masafa marefu ni ishara kwamba Marekani pia inahusika katika vita dhidi ya taifa hilo. Namnukuu, "Kama kweli uamuzi huo uliridhiwa na Marekani kwenda kwa Ukraine, basi ni wazi kwamba Marekani inahusika pia katika vita hii na Russia itatambua kwamba Marekani nayo imeingia katika vita hii," alisema Peskov, huku akidokeza kuwa Rais Vladimir Putin aliweka wazi msimamo wa Russia kwenye mzozo huo mwezi Septemba mwaka huu. Septemba mwaka huu, Rais Vladimir Putin alinukuliwa akisema Russia haitosita kuingia katika mapambano na taifa lolote duniani litakaloonekana kuhatarisha usalama wa raia na taifa hilo. Ukraine imekuwa ikisotea ruhusa kutoka kwa Marekani juu ya matumizi ya silaha za makombora ya masafa marefu kwenye mzozo wake na Russia. Hata hivyo, ombi hilo lilikubaliwa jana na Biden ambaye alieleza kuwa inaweza kutumia makombora ya Marekani yaliyopelekwa nchini humo. Vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani ikiwemo gazeti la New York Times na Reuters vilimnukuu Biden kwa kutoa mwanga wa kijani kuashiria kwamba Ukraine ni rasmi inaweza kutumia makombora hayo. Kuanza kutumika kwa makombora hayo ya masafa marefu ya Marekani inamaanisha vikosi vya Ukraine vitakuwa na uwezo wa kuishambulia Russia hata vikiwa umbali wa kilomita zaidi ya 300 ambazo ni sawa na maili 186. Mashambulizi hayo pia yanaweza kufika hadi yalipo makao makuu ya kambi zaidi ya 245 za kijeshi za Russia, ikiwemo viwanja vya ndege vya kijeshi vya taifa hilo. Peskov amesema, namnukuu, "Tunatambua kwamba uongozi unaoondoka katika ikulu ya Washington unalenga kuchochea moto na kuongeza machafuko kwenye huu mgogoro." Mwisho wa kunukuu. Tayari wanasheria wawili wa Russia wameionya Marekani kujiingiza moja kwa moja kwenye mzozo huo, jambo ambalo wanalitaja kuwa linaweza kuchochea vita ya tatu ya dunia. Kwa mujibu wa mwanachama na aliyewahi kutajwa kama ajenti wa siri wa Russia nchini Marekani, Maria Butina, amesema, namnukuu, "Russia tuna matumaini kwamba Donald Trump atatengua uamuzi huu uliotolewa na Biden kwa sababu wakiutekeleza watasababisha kulipuka kwa vita ya tatu ya dunia, jambo ambalo hakuna mtu anayelipenda." Mwisho wa kunukuu. Akizungumza na chombo cha habari cha taifa maarufu kama TASS, naibu mkuu wa mahusiano ya kimataifa wa ikulu ya Russia maarufu kama Kremlin, Vladimir Dzhabarov ameutaja uamuzi wa Biden kama uamuzi usioafikiwa na mataifa mengine, huku akisisitiza kwamba Russia na washirika wake haitosita kuchukua hatua za haraka kujilinda. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.